Ndugu wa Tanzania wenzangu, waandishi wa habari, habari za leo na poleni kwa ujenzi wa taifa. Nawashukuruni sana kwa kuja na kunisikiliza mawazo yangu, maoni yangu na kila ambacho nitawasilisha mbele ya wananchi wenzangu wa Tanzania. Moja, mkakati wa CHADEMA dhidi ya Tundu Lissu. Kumekuwa na watu hawajui kitu gani kipo ndani ya chama hicho na kwa nini Tundu Lissu akafikia kama alivyokuwa. Mkakati wa kupigwa risasi makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu kwa ajili ya kumfanya awe mgombea urais sasa umekamilika, na niliwahi kusema huko nyuma kwamba mashambulio la Tundu Lissu halikuwa la kawaida na lilitokana ndani ya chama chake. Kikao cha kwanza cha kupanga kumshambulia Tundu Lissu kilipangwa na uongozi wa CHADEMA tarehe 5 mwezi wa 7 2017 Mikocheni B, Dar es Salaam, nyumbani kwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ambacho kilihudhuriwa na Freeman Mbowe mwenyewe, Deogratias Munisi mtoto wa kiume wa Mbowe na wa nje ya ndoa, John Mrema, Adam Bakari ambaye alikuwa ni dereva wa Tundu Lissu na Emmanuel Singo ambaye ni marehemu, ambaye ndiye aliongoza shambulizi la Tundu Lissu kwa kuahidiwa milioni 50. Tarehe 6 mwezi wa 7 2017 kikosi cha Emmanuel Singo kilitoka Dar es Salaam na kuelekea Dodoma kama kikao cha pili ambacho kilikaa Area D nyumbani tena kwa Freeman Mbowe kwa ajili ya mikakati hiyo hiyo ya shambulio la Tundu Lissu. Nakumbuka dereva wa Tundu Lissu pia alikuwepo. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 2017 Tundu Lissu alishambuliwa na baadhi ya viongozi wa CHADEMA walipokwenda Nairobi wakawa na kikao pale maalum kabisa na cha siri ambacho kilikuwa ni kupanga namna ya kuwasingizia ama kuisukumia serikali kwamba ndio imehusika na shambulio la Tundu Lissu, na walifanikiwa kumtaja moja ya mawaziri wa serikali ya awamu ya 5 kwamba alihusika na shambulio hilo. Nyumbani kwa Tundu Lissu huwa kuna vijana wawili huwa wamekuwa wanalinda. Yaani pale huwezi kuingia, kuna vijana wawili ambao wana mafunzo mazuri kabisa ya karate. Walikuwa wanakaa ndani, sio nje. Acha wale walinzi wa getini. Na dereva wa Tundu Lissu amekuwa na kawaida, wakati akiwa anaelekea nyumbani anapiga simu kwanza, bwana tuko njiani tunakuja. Lakini siku hiyo Adam Bakari hakupiga simu, na mpaka wanafika hapo nyumbani hakuna mtu aliyekuwa na taarifa. Na wakati Tundu Lissu anashambuliwa, Adam Bakari ambaye dereva wake alishuka chini akawa amejificha huko chini ya uvungu. Na dereva wa Tundu Lissu ndiye alijua kila kitu, mpango wote alijua. Na baada tu ya Tundu Lissu kushambuliwa, Adam Bakari ambaye dereva wake alimpigia John Mrema simu. Akamwambia njoo, tayari tumeshakamilisha hilo tukio. Dereva wa Tundu Lissu alikuwa na simu mbili. Alichofanya John Mrema ni kufika na kuchukua zile simu za Tundu Lissu mbili, akatokomea kusikojulikana. Lakini cha ajabu na cha kujiuliza, unapigwa risasi 30, alafu dereva wako hata risasi moja hakuna iliyompata. Risasi 30, dereva wake hata moja haikumpata. Na akajipaka paka tu zile damu zile. Sasa hapo lazima Watanzania wenzangu tujiulize, ili tukio lilikuwa ni la aina gani? Na Freeman Mbowe kwa mtu ambaye anajaribu kumtikisa tikisa, hanaga utani na mtu. Kwa hiyo ni ugomvi ambao upo na sio kwamba unajificha. Uthibitisho na uhalisia wa mvutano wao ni kitendo cha Lissu kutaka Freeman Mbowe ahojiwe pia na vyombo vya dola. Alitamka Lissu akiwa Alabama nchini Marekani, alitamka kwamba vyombo vya dola vimchunguze Mbowe kutokana na shambulio langu. Sasa hapo ndo utajua kwa nini mtu ambaye ndo kashambuliwa anamtuhumu mwenyekiti wake na anashawishi vyombo vya dola viweze kumchunguza naye kutokana na hilo shambulio.
Kama nilivyosema, Lissu alizungumzia hayo, lakini kikubwa hapa ni kwa nini alishambuliwa? CHADEMA walikuwa na mpango wa kutafuta mgombea, lakini watamtafutaje huyo mgombea? Lazima watengeneze sanaa. Hiyo ilikuwa yani haingia akilini eti serikali inakutaka wewe afu ikukose, haipo dunia nzima hamna. Yaani serikali iseme inamtaka mwanaharakati huru Cyprian Musiba, hauwezi ukapona. Dunia nzima, iwe Marekani, iwe China, iwe Tanzania, iwe Kenya, hauwezi kupona. Ilikuwa ni sanaa ambayo sasa imetimia. Anakuja kugombea urais kwa kutegemea huruma ya wananchi kwamba alishambuliwa. Yaani wananchi wamuonee huruma pamoja na ukichaa wake na akili zake mbovu na ujinga wake na upumbavu wake, achaguliwe kuwa rais wa Tanzania. Itakuwa ni ajabu sana. Tundu Lissu amekuwa na wafadhili na mpaka anatangaza kugombea urais anao wafadhili. Wafadhili hao miongoni mwao ni ile taasisi ambayo inatetea ushoga duniani, na kuna picha ambazo ziliwahi kutoka mpaka kwenye magazeti, kapiga nao picha. Of course amemwahidi karibu milioni 600 kwa ajili ya fomu na uchaguzi, lakini pia amemwahidi karibu magari 5,000 ambayo yatasaidia kwenye kukamilisha kampeni zake hizo kama atasimamishwa na chama chake cha CHADEMA kugombea urais. Hotuba yake ya jana ilijaa maneno ya kejeli, kashfa na chochezi badala ya kutoa hoja zinazomsukuma kugombea. Alijikita kumshambulia rais na viongozi wa serikali. Lissu anajua kwa sasa ni ngumu kupata nafasi ya urais kutokana na mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Itakuwa ni ajabu sana kwamba Watanzania waone ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Anajua kwamba hawezi kuwa rais wa Tanzania. Maybe anaweza kuwa rais wa kikundi cha wanaharakati. Inawezekana akawa rais wa wanaharakati, hiyo inawezekana kabisa, lakini sio rais wa Tanzania. Na mwaka 2011 kuna mauaji yalitokea Nyamongo. Na baada ya mauaji hayo kuna mtu anaitwa Deo Mwanyika, walishauriana na Tundu Lissu, tufanye nini ili kuwazuia vyombo vya habari visiweke wazi mauaji haya. Tundu Lissu alimshauri na kwa kweli walifanikiwa kuzima hiyo habari isitoke, lakini hali halisi ni kwamba Nyamongo kule hali ilikuwa mbaya sana. Kwa upande wa wananchi hali ilikuwa mbaya, kwa upande wa mifugo hali ilikuwa mbaya, na kuna baadhi ya ndugu zetu kule Tarime walikufa na hakuna mtu asiyejua. Lakini Tundu Lissu ndo alikuwa wakili na mwanasheria wa migodi hao wawekezaji wa migodi ya Acacia na hata Barrick kwa mbali, wao ndo walikuwa wanasheria wao na walikuwa wanapata mafedha mengi sana. Sasa mtu anatetea watu ambao wanawapa sumu wananchi, analipa pesa nyingi, alafu mtu huyo huyo ndiye anataka awe rais wa Tanzania. Na leo hii amekimbilia nje, alafu leo anataka kuwa rais wa Tanzania. Ndio maana nasema labda rais wa wanaharakati, kama rais wa online, kama rais wa kwenye mitandao inawezekana, lakini kuwa rais wa Tanzania sina hakika. Na moja ya mivutano mingine ambayo inatokea ndani ya CHADEMA pale, Freeman Aikaeli Mbowe anataka Msigwa ndo agombee urais kupitia CHADEMA. Saidi Kubenea, John Heche wanamtaka Lissu. Kuna figisu hapo inaendelea si ya kawaida. Na figisu hiyo, kama wananchi msipokuwa makini, mnaweza mkaingizwa mkenge. Mimi kama mwanaharakati huru nasema haya kwa nia njema sana. Hatuhitaji kuona Tanzania inaingia kwenye machafuko, kwenye ukanda, kwenye vita, kwenye dini kwa sababu ya mtu au kwa sababu ya chama.